Nilikuwa niko busy kidogo.
Hawatoki.
Hawatoki.
Kilichoua wananchi na ndicho kitu nilichokibeba leo.
Njoo kuna kibutu. Ngoja kidogo.
Umesikia? Kilichoua wananchi na ndicho kitu nilichokibeba leo.
Ndio ulichokibeba leo.
Ishi hapa.
Nilichokibeba leo.
Eh?
Yes.
Kilichoua wananchi na ndicho kitu nilichokibeba leo.
Ishi hapa.
Hawa watatafuta mlango wa kutokea. Wameshajikoroga hawa. Sisi sio, umeelewa?
Kabisa. Ndio.
Sisi sio wewe. Hawa wamejikoroga.
Wamelikanyaga.
Wamelikanyaga.
Wameloa.
Wamelikanyaga. No, jomba njoo.
Wameloa.
Lakini kuna shabiki mwenzenu analia kwa habari ya Moses Phiri kutangulizwa.
Yeah.
Wewe unalionaje hilo kwamba mtapigwa sana?
Hilo sawa. Umesikia? Hilo kuhusu Moses Phiri anatangulizwa leo kwa sababu ukizungumzia Moses Phiri, kwanza Phiri ni kocha.
Hili ni kocha mwenyewe.
Mhm.
Umeelewa? Na goli analijua. Lisikuumize. Umesikia? Lisikuumize kuhusu sisi. Lakini leo haweu hawachomoki.
Ila mchezaji ni wa kwetu.
Nimewaweka humu. Na leo nimetoka hapa, sikiliza mamdogo. Kama unabisha nikupe namba mdogo wake Manula, mpigie simu mwambie hivi, huyu jamaa alikuja kwenu leo, atakwambia sawa. Wote kwa Manula
Ulienda kufanya nini?
Kwenda kumsalimia na kumsalimia.
nimekwenda kuchukua baraka. Umesikia? Nimeenda kwa Manula nimechukua baraka. Nikamwambiaje Manula, naomba mkono wako wa baraka. Wametandika jamvi wacheza draft. Umeelewa? Kuna draft, kuna bao kwa mzala huko kwenye mnara wa Voda. Manula akasemaje, jamani, naomba huyu mumsamehe kwa hiki kitu anachotaka kufanya. Nimekanyaga mpasa wao. Wakaambia baba, nikamwambia Manula kama hivi nilivyompa hivi.
Kama hivyo.
Kaambia Manula, sawa, baraka zako nimeshazichukua. Umeelewa?
Mhm.
Unasemaje? Akaniambia baba, mimi nakutakia maisha mema, nenda huko. Na siku zote nakutana na Manula anaumwa mpaka ile mechi ile wacheza na Yanga.
Bana babu.
Nikamwambia goli hizi, goli 4.
Tatu.
Umeelewa? Na Waarabu wanakupa 4. Kuna wazee wenzangu mimi wananiambia goli 7. Umekimanje? Nipulize au?
Au sipulize.
Ebana.
Nimewafungia. Hakuna njia ya kutokea.
Umewafungia Wydad. Ebana mzee anasema amewafungia Wydad.
Muda nimewafungia, najua mimi nilivyowafungia.
Ndio.
Hapa hakuna njia. Hii ni sehemu ya kuweka mvi. Umeelewa?
Ndio.
Simuona hivi? Nyekundu na nyeupe. Na ishanga rangi gani?
Nyeupe, rangi nyeupe.
Nyeupe. Hizi alama zilizopita humu nyekundu na nyeupe.
Nyekundu na nyeupe. Ndio.
Watapitia wapi?
Hawana pa.
Hawa kama wananchi tu. Sisi ndio wenye nchi. Wale wananchi, sisi ndio wenye nchi. Huyu mimi Yanga wapo juu kushinda Wydad. Yaani Yanga kama unavyoona nani ya Yefu.
Na Namungo, na Namungo.
Yanga ebana akaniambia Yanga ni kama Yesu.
Na Namungo, na
Kama Yefu, kama
Kwa nini
Namungo.
Yefu
Yanga, si ndio? Na mnawaweza Wydad, sio?
Mmewaweza vipi sasa?
ndio maana yake. Umeelewa? Sisi tunajua. Umeelewa?
Ndio.
Sisi tunajua. Na ndio maana sisi tumekwenda kule kiumeni. Umeelewa? Yanga umerudi huku shirikisho. Ukishaona umerudi shirikisho, wewe umefeli. Kama tulivyoka sisi mwaka jana.
Mzembe.
Na tumekubali, lakini wenzetu wanakwambiaje? Sisi wao wana kikosi bora kushinda sisi. Kikosi bora uwezi ukaenda kule kikeni. Sio wanaume tupo kule tunapambana, na ndio maana tukaonesha, je, kati ya Simba na Yanga nani mkubwa? Ukubwa wetu sisi tumeuonesha lungu 2-0 tarehe 16, na wale siku ya Jumapili wao inakuwa ngumu.
Ndio. Tarehe 16 inakuwa ni ngumu. Kwa nini inakuwa ni ngumu?
Hawawezi wakachomoka, wana kawaida ya kupoteza goli nyingi. 4.
Vidoli viwili hapa.
Usishike basi.
Sawa.
Hivi ishara ya upendo kwa wana Simba.
Hivyo hapo ni ishara ya upendo kwa wanasimba
Sio Simba, Wydad,
Wydad.
wanavyokuambia.
Wydad kama nilivyowafungia Yanga.
Kwa hiyo Wydad leo unaambiwa anakufa.
Hawezi wakachomoka.
Kumbe bana dhidi ya Simba sababu wamewafungia.
Ina maana Yanga walipoteza ule mchezo kwa sababu ya hii kufungwa.
Bana, leo tumepata majibu kamili kutokana na
Kwa hiyo na Wydad leo unaambiwa watafungwa kupitia hiki kibuyu ambacho babu anapuliza pale, mtazamaji wa WEMU Online TV.
Yanga walifungwa goli 2 ana jambo lake leo. Tutakupata tena baada.